TFF TV 2021 tukiwa tunaikamilisha katika kipindi cha mwisho kwa mwaka huu wa 2021, tukiwa tunakaribisha 2022. Mambo mengi sana yameweza kupita ndani ya TFF. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, karibu. Naam, na moja kwa moja tutazame kwa uchache yale ambayo 2021 kwa namna moja ama nyingine yaliweza kujitokeza ndani ya TFF, na nikukumbushe tu kwamba haya ni machache kati ya mengi ambayo yameweza kufanyika kwenye timu zetu za taifa. Timu ya taifa, Taifa Stars, wenyewe walikuwa na vibarua mbalimbali huko kwenye AFCON, lakini pia vile vile kwenye kufuzu kombe la dunia, ambako huko kwenye kufuzu kombe la dunia Taifa Stars iliweza kufanya vyema kufika hatua ya makundi katika kundi ambalo Taifa Stars ilimaliza ikiwa na alama 7. Moja kati ya mambo makubwa ambayo yameweza kufanyika ndani ya timu hiyo ya taifa kufika kwenye hatua hiyo ambayo haikuwahi kufika. Ni moja kati ya mambo makubwa kwa timu hiyo ya Taifa Stars ikiweza kupata ushindi wa ugenini mara kadhaa, lakini pia ikiwaondosha timu kadhaa kwenye hatua za awali mpaka kufika kwenye hatua hiyo ya makundi na kumaliza ikiwa na alama hizo 7 na ikiwa kwenye nafasi ya tatu baada ya kumalizika kwa mashindano hayo ya kufuzu kwa kombe la dunia. Lakini kwenye upande wa wanawake, timu za taifa za wanawake nazo ziliweza kufanya vyema katika maeneo mbalimbali. Timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars wenyewe walifanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa COSAFA pale Afrika Kusini. Moja kati ya hatua kubwa ambazo pia zilikuwepo katika timu zetu za taifa za wanawake. Lakini pia vile vile kwa upande wa timu ya taifa chini ya miaka 20, nao pia vile vile kwa sasa wakiwa wanaendelea na mashindano ya kuisaka tiketi ya kufuzu kombe la dunia. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo pia katika upande wa wanawake huko timu zetu za taifa zikiwa zimefanya vyema kabisa katika maeneo mbalimbali. Lakini tukiachana hayo ya timu za taifa kwa 2021 kwa mambo ambayo wameweza kuyafanya, tuelekee katika upande mwingine ambao huu katika 2021 tumeshuhudia miradi mikubwa ya vituo vya michezo, mmoja ikiwa ni Mnyanjani pale Tanga na mwingine ukiwa Kigamboni Dar es Salaam, ambako katika mwaka huu imeonyesha namna gani ambavyo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linavyoendelea kupiga hatua. Kama unavyoona haya ni maeneo mbalimbali Kigamboni hiyo hatua ambayo imefikiwa hivi sasa katika mradi huo wa vituo vya michezo vinavyojengwa na TFF, sehemu za mabweni hizo eneo la Kigamboni zikiwa katika mtazamo huo hivi sasa 2021 hiyo. Angalia ujenzi ukiwa unaendelea, lakini mtazamo ambao kwa sasa unaonekana katika maeneo mbalimbali ya pale Kigamboni. Lakini kumbuka kwamba mradi huu wa Kigamboni, hiyo ni sehemu ya kuchezea pale Tanga Mnyanjani, mpaka sasa hivi ikiwa inaendelea sasa kutengenezwa ile pitch ambayo ni sehemu ya vituo hivyo vya michezo. Hiyo ni sehemu ya bweni pale Mnyanjani Tanga, sehemu ya hostel tunasema, ambako watakuwa wanakaa hapo kwa maana ya pale ambako kunakuwa kuna program mbalimbali. Hivyo ni namna ambavyo mradi huo ulivyofikia hivi sasa. Lakini nikukumbushe kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF, Patrice Motsepe alikuwa ni mmoja kati ya wale ambao waliweza kufanya ziara katika miradi hiyo ya vituo vya michezo. Alipokuja Tanzania aliweza kufika mpaka kwenye mradi wa pale Kigamboni na akazungumza mawili matatu kuhusiana na mradi wenyewe kwa jinsi ambavyo anaona hatua ambazo zinapigwa na TFF.
I'm very excited with the good work that's been done, and I'm also very proud of the excellent leadership that my brother Wallace is providing as president.
of football in Tanzania and the leadership of football, as well as the previous president. The visionary leadership that you are providing. This is going to be a world-class facility for football development, both boys and girls. And it will contribute to us football in Tanzania becoming amongst the best in Africa and amongst the best in the world. And I want to thank the General Secretary of CAF, because he was intimately involved in this project when you came up with all of these wonderful ideas. And I think all of us today can see the visible progress. And just keep up the good work. And as CAF, we are very proud. And this will benefit football amongst our youth and amongst our people in this beautiful country.
Lakini tuna bahati kwa sababu tuna rais wa CAF amekuja kutembea na katibu mkuu wa CAF. Sasa hawa ni wakubwa na hawa ndio ambao wana pendekeza nchi yetu ipatiwe hizo fedha. Kama mlivyosikia mwenyewe alivyosema, wamefurahi sana na wamesema wataendelea kutuunga mkono. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wetu, Rais Karia na wenziwe kwa kuendeleza hilo. Kwa hiyo leo ni siku nzuri kusema kweli, kumpata kiongozi wa mpira kuja, kiongozi wa CAF ambaye ndio makamu rais wa FIFA ni heshima kubwa sana.
Huu mradi tunaofanya kwa hela za Forward Project ya FIFA ambayo president wa CAF ni vice president FIFA kule. Kwa hiyo yeye kama vice president FIFA amekuja kuangalia mradi wa hela zao wanazopitisha, lakini pia tuko na katibu mkuu wa CAF ambaye wakati tunaanza mradi huu yeye alikuwa ndio mkuu wa miradi ya maendeleo kule FIFA kabla hajapanda kuwa katibu mkuu wa CAF. Lakini pia bahati leo nzuri pia tumekuja na rais wetu wa heshima mzee wetu Tenga ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania. Mojawapo ya site hizi mbili ya Kigamboni na Tanga, ya Tanga yeye ndo wakati wa uongozi wake ndo alifacilitate kuweza kuipata lile eneo. Kwa hiyo leo watu wote muhimu wamekuja hapa, wamekuja kuangalia jinsi gani tulivyotumia nafasi hizo na fursa hizo ili kuweza kuleta maendeleo ya mpira nchini.
Tukiondoka kwenye miradi hiyo sasa, mradi wa Mnyanjani pale Tanga pamoja na Kigamboni Dar es Salaam, tuelekee sasa kwenye upande mwingine katika mwaka huu wa 2021 ambao ndio tunauaga. Tuangalie vitu vingine ambavyo vimeweza kufanyika ndani ya TFF. Katika mwaka huu wa 2021 kozi mbalimbali zimeweza kufanyika katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni katika kuwapanua uwezo zaidi ama kuwaongezea uwezo zaidi, lakini pamoja na mambo mengine katika maeneo mbalimbali. Hilo ni eneo la grassroots ambako kulikuwa kuna kozi mbalimbali ambazo ziliweza kufanyika, ambako zilifanyika makao makuu ya TFF, lakini pia ilifanyika katika maeneo mengine, hii ikiwa ni kwa njia ya vitendo kama ambavyo unaona mtazamaji, namna ambavyo inatakiwa kuwa katika grassroots, ambako ni umri wa kuanzia miaka 6 mpaka miaka 12, na hiyo ni namna ambavyo makocha mbalimbali ambao walihudhuria. Utaona wachezaji wa zamani pia wamekuwa na mwamko wa kuhudhuria kozi mbalimbali ambazo zinaweza kutolewa, tukiangalia katika madaraja mbalimbali kwa namna ambavyo mambo yanavyokuwa. Kwa hivyo kozi mbalimbali zikiwa zimeweza kufanyika, lakini mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo naye akagusa kuhusiana na kozi mbalimbali ambazo zinafanywa ama zimefanywa na TFF kwa mwaka huu 2021.
Tukianza kuorodhesha kama mwaka umekuwa ni mwaka ambao una mafanikio makubwa, kwamba tumefanikiwa kufanya kozi za level ya juu kabisa, kwa maana ya kufanya kozi ya CAF ya A, lakini pia tumefanya kozi tatu za B za CAF.
All together manake utakuwa unaongelea walimu zaidi ya 100 ambao kwenye madaraja ya juu ambao tumeweza kuzalisha ndani ya mwaka. Pamoja na hizo tumefanya kozi za C, kozi 4, tumefanya kozi za grassroots 13, lakini pia tumefanya kozi za D, kozi 9 kwenye upande wa coaching. Lakini pia kwenye upande wa uamuzi pia tumefanya kozi nyingi za kimataifa, kwa maana ya kwamba tumefanya kozi za elite referee, tumefanya kozi wa virabu, waamuzi wa ligi za ligi kuu, lakini pia waamuzi wa daraja la kwanza. Pamoja na hayo tumefanya kozi specific kwa ajili ya waamuzi wa kike na waamuzi vijana. Kwa hayo kwa uchache unaweza ukayataja, lakini sambamba na hayo unaweza kuona juu ya hayo ni kwenye kozi za wakufunzi. Tumeweza kufanya kozi ya wakufunzi za waamuzi, lakini pia tumeweza kufanya kozi za wakufunzi za coaching kwa maana ya CAF instructorship coaching course, lakini pia tumefanya FIFA instructors coaching course pamoja na ile ya magolikipa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza uka anticipate kwamba kesho yetu kama shirikisho na kesho yetu kama nchi itakuwaje, kwa sababu ukishazalisha wataalamu kama hivyo ni swala la muda ya wao kwenda kufanya kazi na ile impact kwa ujumla wake kama output kuweza kuonekana. Kwa hiyo tunaamini kwenye miaka michache ambayo iko mbele yetu kuna jambo kubwa litakuwa linaweza kuonekana kwenye nchi kama hatua ya hii investment ambayo tayari tumeshaanza kuifanya. Sasa tunaenda kwenye youth football development pamoja na hiyo coaching education, kwa sababu understanding ambayo tulikuwa nayo kuanzia mwanzoni ni kwamba development ya mpira kwenye nchi itategemea zaidi na nini ambacho tunakifanya kwenye soka la vijana, lakini haikuwa rahisi kuanza na soka la vijana bila kwanza kuwa na wataalamu ambao wanaweza kusaidia kuleta ufanisi kwa hao vijana, na ndio maana tulianza na wakufunzi wa makocha na tukiamini kwamba hawa wakufunzi wa makocha maana yake wanaenda kuzalisha makocha. Kwa tutakapokuwa na quality kwenye coaching, tutakuwa tuna quality kwa wachezaji. Iko hivyo kwamba unapokuwa na mtaalamu kama mkufunzi, obviously atakuzalishia mwalimu ambaye anaweza kuwa na quality na capacity ya kufanya kazi, na kutokea kwenye ufanisi wa huyo mwalimu ndio mnaweza mkapata mchezaji, na huyo mchezaji mwisho wa siku ndio huyo ambaye tunamtafuta mara zote kuona kwamba tunakuwa na wachezaji wengi ambao wanaweza sio tu wakatumika kwenye vilabu, lakini pia wakatumika kwenye timu zetu za taifa. Na huo ndio mwelekeo ambao unatupa sisi uhakika kwamba tutafika mwishoni kwenye vision ya shirikisho tukiwa tuko salama na kwamba itakuwa tayari tumeshalipa deni kubwa ambalo tumeshajikopesha wenyewe kwa kusema kwamba tunaitaka nchi yetu kuwa taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu, knowing for sure kwamba ili uwe taifa kubwa kwenye medani ya mpira wa miguu ni lazima ufanye mambo mawili kwa ufanisi. Jambo la kwanza ni lazima ushiriki kwenye mashindano yote ya kimataifa yanayokuhusu kama nchi, be it kwenye national teams au kwenye clubs, timu za wanawake au timu za wanaume. Lakini jambo la pili ni lazima uje na stellar performance kwenye hayo mashindano ya kimataifa ambayo umeshiriki, na kwa hivyo uje na matokeo mazuri. Ukiyafanya hayo mawili, wewe unaweza kuwa taifa kubwa, kwa sababu kwanza utaparticipate kwa mwendelezo, lakini pia utakuwa unaweza kuperform kwenye hizo big stage ambazo zipo kama ambara au kama dunia, kwa vilabu au kwa timu za taifa.
Na huyu ni mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Mirambo akizungumzia kuhusiana na kozi mbalimbali ambazo zimefanyika kwa mwaka huu 2021. Lakini tukiondoka katika eneo hilo la ufundi, tukitazama katika maeneo mengine katika upande wa TFF kuweza kuwa pamoja na wadau katika mwaka huu 2021 kumefanyika pia bonanza ambalo liliitwa ama linafahamika kama TFF Media Bonanza, ambalo ni lile ambalo linawakutanisha TFF pamoja na waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari, na ni bonanza ambalo lilifanyika pale Gwambina Lounge TCC Chang'ombe, ambako kama ambavyo inaonekana hapo, hao ndio mabingwa wa mwaka huu 2021 ambao ni timu ya TFF, lakini timu zipatazo 16 ziliweza kushiriki katika bonanza hilo kama nilivyosema, ambalo Pale TCC Chang'ombe, ambalo nia hasa ya TFF ni kuweza kukutana na vyombo mbalimbali vya habari nje ya kazi, kwa sababu mara nyingi TFF imekuwa ikikutana na waandishi wa habari katika maeneo ya kazi, lakini imeona ni wakati mzuri wa kuwa na bonanza kama hilo ambalo linawakutanisha nje ya kazi, ambako mambo mengine yanaweza yakaendelea pamoja na kufahamiana zaidi nje ya kazi. Hiyo ikiwa ni eneo la bonanza ambalo ni eneo ambalo TFF katika mwaka huu kama nilivyosema kwamba tayari limekwisha fanyika. Tukiondoka katika hilo, 2021 pia imekuwa ni mwaka ambao kwa namna moja ama nyingine umekuwa na neema kubwa sana katika upande wa mikataba. TFF ikiingia mikataba mbalimbali, mikataba minono ambayo kwa upande wa ligi kuu ya NBC yenyewe imeendelea kuneemeka zaidi. 2021 Azam TV wakisaini mkataba mnono kabisa, mkataba mkubwa kuwahi kutokea, mkataba ambao kwa namna moja ama nyingine kila mpenda maendeleo ya michezo amekuwa akiusifia kwa namna mkataba huo ulivyo. Tupate angalau kwa uchache kile ambacho kilitokea wakati wa kusaini mkataba huo.
Thamani ya mkataba huu wa miaka 10 ni bilioni 225 673 932 673 milioni 932 350 ikijumuisha pamoja na kodi. Ni takriban dola za Kimarekani milioni 100. Ni mkataba mkubwa sana, haijawahi tokea, na ni mojawapo ya vitu ambavyo nilivizungumza wakati naomba ridhaa ya kuongoza TFF. Nilitaja vipaumbele vyangu 11, Career First 11, ambayo baadaye tuliibadilisha kuwa mpango mkakati wenye vitu 11. Moja ya vipaumbele hivyo ni maendeleo ya ligi yetu.
Tunashukuru TFF kwamba ametupa dhamana nyingine ya miaka mingine 10. Tangu mwanzo dhamira yetu imekuwa ni kuendeleza mchezo wa soka Tanzania, na kwa namna ya kipekee tumefanikiwa sana katika kusaidia kuongezeka kwa kiwango cha soka letu na kuendelea kuimarika kwa miundombinu ya soka nchini Tanzania.
Hiyo ni kama imefungua njia sasa. Mdhamini mkuu akaweza naye pia vile vile kusaini mkataba ambaye ni benki ya NBC, kwa sasa ligi kuu ikifahamika kama ligi kuu ya NBC. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa
NBC imedhamiria na imefanya uamuzi kuwekeza katika soka la Tanzania kupitia udhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa kipindi cha miaka 3. Uongozi wa NBC umekubaliana na Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuwekeza jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 kabla ya VAT kwa msimu huu wa 2021-2022.
Lakini pia tutaweka mechanism ya jinsi gani ya hela nazo za NBC zitakavyokuwa, kwa sababu mkataba utakavyozungumza jinsi ambavyo tutakuwa tunazipokea. Niwahakikishie wenzetu wa NBC kwamba hamtajuta kuwa pamoja na TFF kusimamia mpira wa nchi hii.
zaidi na zaidi. Kwa sasa kwenye ligi kuu ya NBC, radio nayo pia vile vile ikampata yule ambaye ana haki za radio ambaye ni shirika la utangazaji Tanzania TBC, ambaye naye alisaini mkataba huo ambao ni mkataba mpya niseme haikuwahi kutokea katika ligi kuu kuweza kupata mdhamini wa namna hiyo. Na baadaye katika mwaka huu 2021 GSM Group naye akatia saini. Twende tukaone TBC na GSM namna ambavyo walikamilisha masuala ya udhamini kwa ligi kuu ya NBC 2021.
TBC ipo tayari kushirikiana na vyombo vingine vya habari Kuhakikisha kwa matangazo haya yanafika sehemu mbalimbali nchini na nje ya nchi. Na kama mnavyojua, kupata haki hizi sio kwamba tumefunga milango kwa vyombo vingine. Tutashirikiana nao kwa utaratibu ambao utawekwa na TFF pamoja na TBC.
So mkataba huu ni mkataba wa miaka miwili na ambao leo utakwenda kusign na utakuwa na thamani ya Tanzania shilingi bilioni 2.1. Na mkataba huu utakwenda kuvinufaisha moja kwa moja vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ninavyosema, hakuna mpira bila fedha, na sisi tunaendelea kufungua milango ya watu wengine pia kuona umuhimu wa kusupport vilabu hivi.
Ligi zetu ikiongozwa na ligi kuu imeendelea kuwa ligi bora sana katika bara la Afrika, na kutokana na ubora huo ni matarajio yetu kwamba wadhamini mbalimbali watajitokeza kuendelea kuwekeza kudhamini ligi yetu. Na assurance yetu kubwa ni matumizi mazuri ya pesa hizi ambazo zinatolewa na wadhamini mbalimbali kwamba zinufaishe vilabu vyetu. Kwa hiyo hiyo assurance ipo pale pale. Tutatumia fedha hizi ambazo zinatolewa na wadhamini wetu kwa manufaa ya vilabu ambao ndio mdau mkubwa katika ligi yetu.
Lakini wakati tunaumaliza mwaka huu wa 2021, Tanzania imeendelea kung'ara kimataifa. Naona kwamba mmoja wa waamuzi wa Tanzania Frank Komba ambaye ni mwamuzi msaidizi, yeye kwa upande wake amepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye mashindano ama kutajwa kuwa ni mmoja wa waamuzi ambao watakuwa miongoni mwa wale ambao watachezesha mashindano ya AFCON 2022 pale Cameroon. Utaona namna gani ambavyo bendera ya Tanzania inaendelea kupepea. Frank Komba amekuwa akipata nafasi mbalimbali za kuweza kuchezesha kwenye mashindano mbalimbali nje ya sasa ambayo ameipata kwenda kwenye AFCON, lakini itakumbukwa kwamba mara kadhaa Frank Komba amekuwa akipata nafasi ya kuchezesha katika mechi mbalimbali za ligi ya mabingwa Afrika, lakini pia vile vile kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na mashindano mengine, akiungana na waamuzi wengine ambao pia wamekuwa wakipata nafasi ya kuweza kuchezesha kwenye mashindano hayo mbalimbali. Lakini kwa sasa kuelekea 2022 ni Frank Komba ambaye katika upande huo wa waamuzi atakuwa akiwakilisha Tanzania, akipeperusha bendera ya Tanzania kwenye mashindano ya AFCON. Basi hayo ndio kwa uchache 2021 yaliweza kujitokezea, japokuwa mambo ni mengi ambayo yamefanywa na TFF ama yamefanyika TFF, lakini hayo ni kwa uchache tu. Sasa tunakwenda 2022. Nini ambacho kitakwenda kutokea 2022? Hapa hapa kupitia TFF TV tutakuwa tukiendelea kukuhabarisha, tukiendelea kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujitokeza. Nikushukuru sana kwa 2021, mimi na wewe kuwa pamoja kufuatilia TFF TV na kuweza kuelimika kupitia TFF TV. Tunakuahidi kwamba 2022 mambo yatakuwa mazuri zaidi na tutakuletea vitu vingi zaidi kupitia hapa hapa TFF TV. Nikutakie mwaka mpya mwema, niseme heri ya mwaka mpya 2022. Asante 2021. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante producer wangu ambaye tumekuwa naye kwa wakati wote wa 2021, Innocent Okama. Lakini pia niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine imekuwa ni sehemu ya wao kuweza kufanikisha TFF TV. Asante sana editor wetu Exavel ambaye wakati wote tulikuwa pamoja, lakini pia na wale wengine wote ambao walitia mkono katika TFF TV. Heri ya mwaka mpya 2022.